Ya mwanadada Mange Kimambi ameweza kuibua madudu ama machafu yote kuhusiana na mume wa Jacqueline Wolper. Namzungumzia Rich Mitindo ambaye wameweza kuzuka katika sakata hili kubwa ambalo limekuwa likichukua nafasi tangia jana kuhusiana na Jacqueline Wolper mara baada tu ya kutangaza kutundika daruga ama kukubali aishe na kuweza kuomba talaka ili aweze kuachana na mume wake huyo Rich Mitindo. Na sababu zikawa ziko nyingi sana, watu wengi wakawa wanazungumza maneno tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo wao wanaelewa hili sakata, lakini mbea wa dunia, dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kumwaga ule ukweli wote ambao ulikuwa ukijiuliza kuna madudu gani ambayo yalikuwa yakiendelea na kuitafuna ndoa ya Jacqueline Wolper. So Mange Kimambi ameweza kutusanua na kuzungumza yale machafu yote ambayo yalikuwa yanafanywa humo katika ndoa hiyo ya Jacqueline Wolper, na akasema kwamba kila mmoja yuko na machafu yake, lakini kwa mume wa Jacqueline Wolper ambaye ni Rich Mitindo, Mange Kimambi akaweza kutusanua siri nyingi sana na ndefu mno. Nikasema hizi siwezi kukaa nazo peke yangu, lazima nije kushare na wewe kupitia TikTok live ambayo Mange Kimambi siku hizi amekuwa akiitumia kwenda live na kuzungumza story mbalimbali kuhusiana na mastaa. Leo ameruka live na kuzungumza haya ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya pazia kuhusiana na madudu ambayo yanafanywa na mume wa Jacqueline Wolper ambaye ni Rich Mitindo, ambapo Mange Kimambi ameweza kufunguka na kusema kwamba Rich amekuwa akimfanyia vitu ambavyo sio vizuri Jack, na ameendelea kusema kwamba Rich yuko na mwanamke mwingine huko nchini China, na ikumbukwe kwamba Rich ni mfanyabiashara na Rich amekuwa akifanya hizo safari za kutoka Tanzania kwenda China kufungasha mizigo, yuko na kago zake na vitu kama hivyo. So kwenda China ama kuishi China Rich kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, na inaelezwa yuko mwanamke huko nchini China ambaye Rich amempa ujauzito, yani ana mchepuko wake huko China na tayari yuko na mimba, yani ana ujauzito wa Rich. Na hili ndilo sababu kubwa ambayo Jacqueline Wolper, licha ya hayo mengine mengine yote ambayo Mange aliendelea kwa kusema kwamba Rich alikuwa akirudi asubuhi, unakuta ameenda viwanja, ameenda kula bata na nini, alafu anarudi asubuhi. Imagine umeolewa alafu mume wako anakurudia asubuhi na alikopo yuko katika viwanja na kila bata na wanawake wengine ama na washikaji zake ama na watu wengine, alafu anarudi asubuhi. Alafu yote hayo unaweza ukayavumilia na kupiga moyo konde, ili mradi tu kuficha ama kuilinda ndoa yako isije ikatetereka. Lakini dada Jackie yote haya aliweza kuyavumilia na kusonga mbele, lakini kwa hili la kuwa na mke mwenza huko China, na tu sio mke mwenza kwa sababu wapo, lakini huyo yeye ni mjamzito, ana mimba, na inaelezwa Rich hapo umwambii kitu kwa huyo mwanadada. Ikiwa tayari Jackie ameshaolewa na amezalishwa watoto wawili na Rich, lakini huko China tayari yuko na mchepuko wake mwingine, yuko na mwanamke mwingine na yuko na mimba. So haya ndio ambayo Mange Kimambi ameweza kutusanua kuhusiana na mchongo ambao sababu kubwa zaidi iliweza kupelekea Jacqueline Wolper kunyanyua mikono juu na kusema sasa inatosha na kuomba talaka. Na ametupenyezea Mange Kimambi kwa kusema kwamba mtu ambaye wote walikuwa wakipigana matukio, Jack alikuwa na matukio yake na Rich ana matukio yake, lakini ameamua kutusogezea kwanza la Rich, alafu atatuambia atatuletea faili la Jackie na yale yote ambayo ameyafanya, na amesema faili la Jackie ni zito kuliko hili, yani faili la Jackie ambalo pia nitakuletea ni zito kuliko hili. Kwa hiyo naambiwa Rich alikuwa akifanya vitu ambavyo si ambavyo havistahili, lakini katika swala zima la kuhudumia na nini, kuilea familia yake na kulea watoto wake, unaambiwa huko kwa upande huo yuko vizuri, lakini Rich bwana yuko na mwanamke mwingine China, na huyo mwanamke ana mimba, yani ana ujauzito. So mambo ni mengi sana, story ni mingi sana, vitu ni vingi sana ambavyo vimehappen, na kiukweli huko kumechafuka, yani mitandaoni Kumechafuka na kumechafuka kweli kuhusiana na sakata hili ambalo Jacqueline Wolper mara tu baada ya kushusha ule mkeka, barua nzito kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake yeye pamoja na Rich Mitindo, mfanyabiashara mkubwa huyu. Na Mange kama ilivyokuwa kawaida yake, yeye yupo kwa ajili ya kusanua yale yote ambayo ulikuwa ukijiuliza, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kila aina ya habari, kila itakalokuwa linatokea. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusogezea ili uendelee kukaa kijanja, uendelee kukaa poa na uendelee kujua ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen. Sasa una kipi cha kuzungumza? Hizi ndoa za sasa ama hizi ndoa za mastaa zimekuwa na hii migogoro ama zimekuwa na vitu kama hivi ambavyo vinatokea ambavyo sio vizuri. Nataka nisikie comment yako ukisema na wewe hapo kwenye uwanja wa comment, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Mange ameweza kutusanua kuhusiana na hii ndoa ya Rich Mitindo na Jacqueline Wolper? Drop your comment kwenye comment section kisha utuambie ama uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na utakuwa umetisha zaidi. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe, basi wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, kwa maana hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza, yani utakuwa mwanafamilia wetu kwa ajili ya kuweza kupata habari, matukio mbalimbali, interviews, video nyingi ambazo zinatokea huko na vitu vingi ambavyo vina trend na kutokea huko katika mitandao ya kijamii. Basi utakuwa wewe wa kwanza kupata na zile notification na taarifa zote, na utakuwa unaishi kijanja na utakuwa uko poa zaidi. So endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kulike pia, na endelea kuwa karibu na sisi ili endelee kukaa kijanja zaidi na Perfect Bongo TV. Mpaka wakati mwingine.